Mazuri mazuri, na tumwambie abarikiwe sana kwa sababu ametuongoza vizuri. Wengine wangepewa wakati kama huu wangechanganyikiwa, lakini kwa neema wakili ameweza kutuongoza vizuri. Mungu azidi kumbariki. So enenda mbele zake Bwana, mwambie anene na moyo wako, mwambie akutayarishe na ili neno la Mungu linaponenwa likapate nafasi ndani ya moyo wako katika jina la Yesu. Baba wa mbingu, tunakuinua, tunakupa sifa. Asanti kwa vile ulivyo mkuu, mtakatifu wa watakatifu. Twalihimidi jina lako, tunasema ni asanti kwa sababu ya kutupenda namna hii, ukatoa mwana wako wa pekee na ili siku ya leo tuweze kupatikana. Bwana, twajiachilia miguuni pako Mfalme, na ili ukanene na mioyo yetu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asanti kwa kututembelea siku ya leo. Endelea kuchukua ushukani, na ili Bwana neno lako linaponenwa likapate nafasi ndani ya mioyo yetu. Tuomba ukatusaidie, maana bila wewe sisi hatutaweza. Mtumishi wako ni mikononi mwako Bwana, endelea kumtumia kama chombo cha dhamana, maana wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Tunakutukuza, jitukuze Mwana wa Mungu kupitia neno lako Mfalme, maana ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Tuweke mikono yetu pamoja tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu. Karibu sana.
Amen. Situchangie Mungu makofi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. We may be seated. Tuweze kuketi mbele za Bwana. Maana Mungu wetu ni mwema, yeye ni wa baraka. Tafadhali John, utengeneze chombo chako. Tutaki chombo kinapoteza hali ya kukosa kuelewana. Ni nataka kuchukua nafasi hii kuwasalimu nyote. Hamjambo? Patia tu mwenzako high five, mwambie karibu sana, na umuulize umesikiaje leo. Muulize leo imekuwaje? Ya, imekuwaje leo? Imekuwa sawa? Yes, tunashukuru Bwana maana Mungu wetu ametujalia neema ya kufika hapa, kwa sababu kama anavyosema DJ Preacher, we are really grateful for choosing us among the 10, ya kwamba you could come na ili uweze kumshukuru Mungu mahali hapa. Nasi tunasema ubarikiwe. Sisi tuseme abarikiwe DJ Preacher. Tuseme aende mbali katika jina la Yesu. Tunamwombea hata international access, sio tu local, hata apate kibali cha kuenda zaidi ya mpaka ya Kenya katika jina la Yesu. Tunakutangazia ya kwamba wakati wengine watakapochaguliwa the DJ of the year, tunaomba jina lako lisikike katika jina la Yesu Kristo. God bless you so much. We are really grateful. Maana Mungu wetu ni mwema katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Nataka tusome neno katika kitabu cha First Chronicle chapter 29. Ukipata nafasi utasoma the whole of it. First Chronicle chapter 29. Ukipata nafasi utaweza kusoma yote jinsi ambavyo imeorodheshwa mahali pale. Ni hadithi ya Daudi, maana he is the key prayer. Daudi yeye ndiye ambaye amenenwa mahali pale, jinsi ambavyo aliweza kutamani kumjengea Mungu hekalu. Na wakati ambapo alitamani kumjengea Mungu hekalu, tunaona ya kwamba kuna kitu kimoja Mungu akamwambia ya kwamba yeye hataweza kumjengea, hataweza. Kwa nini? Kwa sababu Daudi alikuwa ni mtu wa vita na mikono yake ilikuwa imejaa damu. Na kwa hivyo Mungu akasema, mikono hiyo yako maana imejaa damu, mimi sitakuruhusu unijengee hekalu, lakini mwana wako ndiyo atakayonijengea. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo mwana wa Daudi ambaye ni Solomoni, yeye ndiye ambaye Mungu alitamani amjengee hekalu kama hii ambayo tunajenga. Maana siku ya leo Tunaendeleza ujenzi na leo tumekuja na ili tutimize the pledges, the vows that we made before the presence of the Lord concerning the building of this house. Jina la Bwana litukuzwe. Tumetembea kwa safari na tunataka kushukuru Mungu maana Mungu wetu ametupatia nafasi. He has given us an opportunity kuweza kumjengea Mungu. Usione kama ni kawaida. Daudi alikuwa na uwezo wote, lakini Mungu akasema no, wewe hautanijengea. Na hapa ndio tunaona akaweza kusema mwanao ambaye ni Solomon ndiye atakayeweza kunijengea. Kwa hivyo wakati ambapo umeweza kutoa na kuweza kupewa nafasi ya kutoa na ili uweze kujengea Mungu jengo, angalia jirani yako amwambie, it is not your right, it is a privilege. Mwĩre nĩ no kamweke ũhetwo nĩ Ngai, ndũmwĩre ũguo tu, mwĩre no gwĩtĩkĩrĩka. Wakati ambapo umetoa shilingi yako 10, umetoa 100 yako 1,000, umetoa elfu zako 10, umetoa elfu zako 20, maana umeweza kuhusika katika kazi hii, tunasema ya kwamba ni Mungu ambaye amekujalia neema hiyo. Na nataka kusema hivi ya kwamba wakati ambapo Daudi alipoambiwa hivyo, yeye Biblia inasema ya kwamba akaweza kukusanyika. Tunaweza kusoma hapa kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9, lakini my chapter unaweza kusoma mpaka verse 22. Sasa nataka tusome kwa haraka so that we can redeem time, so that you can have a background of what I want to share. Uweze kuelewa ni nini. Leo tumekuja hapa kutimiza nadhiri, our pledges. Na kama wewe haukulimaliza utaongezea. Kama wewe haukuwa umemake, una nafasi ya kumjengea Mungu, nafasi ya kumjengea nyumba yake. Nimekuambia ya kwamba Mungu sio ya kwamba anajengewa na wenye pesa. Mungu anajengewa na wale ambao amewachagua. Patia mwenzako high five, mwambie umechaguliwa na Mungu kumjengea hekalu katika jina la Yesu. Daudi alikuwa na uwezo wote, lakini Mungu akasema, si wewe, wewe hautanijengea. Hapana, mimi sijengewi na mikono ambayo imejawa damu. You know, David was a warrior. He was a fighter. Na yeye alijulikana kwa kufanya vita. Alipigana mpaka akaua mpaka Goliatho. Jina la Bwana litukuzwe. Alipigana akaua dubu, alipigana mpaka akaua simba, akapigana akamaliza na akaangamiza wote maadui wote wa Israeli. Na Biblia imenakili ya kwamba katika utawala wa Daudi Mungu akampatia amani all round. Sema all round. Maana ni kusema huko hangevamiwa, alinyamazisha adui upande huu. Huko hangevamiwa, alinyamazisha upande maadui upande wa east. Upande wa north akanyamazisha adui wote, wangeweza kumvamia, na upande wa west akawanyamazisha wote. And the Bible says that God gave David an all around peace. Jina ambalo litukuzwe. Na hawa ni watu ambao wamejitoa kwa Mungu. Wakati ambapo umejitoa kwa Mungu, angalia jirani yako, mwambie naye Mungu anajitoa kwako katika jina la Yesu. Kwa hivyo tunataka tusome hii from verse 1 to 9, na ili nizungumze mambo manne tuweze kumalizia katika jina la Yesu Kristo. Ndio Biblia inasema 1 2 3. Hata tukiwekewa na Kiswahili tungefurahi sana, maana ibada ya pili inakuwa ya more of Kiswahili, lakini ni vizuri tusome 1 2 3 vile ambavyo inasema. Kisha mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, Suleimani mwanangu ambaye Mungu, na underline hilo neno, amemchagua pekee yake. Sisi tumechaguliwa tukiwa wengi, lakini Mungu alichagua Suleimani na ili afanye nini? Mungu alimchagua peke yake. Biblia inasema akali ni mchanga na bado ni mwororo, nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si kwa mwanadamu ila ni kwa Bwana Mungu. Twende mstari wa pili. Mstari wa pili inasema aje? 1 2 3. Basi kwa uwezo wangu wote nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vito vya shohama na kujazia, vito vya jumu na ya rangi mbalimbali, na mawe ya thamani ya kila namna, na marimari tele. Verse 3 nasema aje? Verse 3. Nami tusome, nataka tusome hii mahubiri ya leo ni more sisi, ni more sisi, ni sisi, we, sema we.
So mimi nina facilitate tu, lakini ni tumepewa nafasi na ili Mungu usikie kile ambacho anachosema. Nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba yangu wangu shauku yangu. Maana kumjengea Mungu lazima uweke shauku hapo. You desire. Tulikuwa katika nyumba ya mabati. DJ wakati ulikuja ulitukuta katika kanyumba kama mabati. Lakini sasa umeona tumeweza kuendelea na tumeweza kujenga nyumba. Kwa hivyo anasema ya kwamba kwa shauku yangu nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya, tusome, ya dhahabu na fedha, tusome hiyo, tu underline hiyo, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Zaidi ya hiyo akiba niliyoiweka tayari nyumba takatifu. Tusome mstari wa 4. Yaani talanta 3,000 za dhahabu. Daktari Dr. Ken yeye ni mtu wa hesabu. Hebu angalie hiyo talanta 3,000 za dhahabu. Utuambie ni kilo ngapi ama ni tani ngapi ya dhahabu. Alafu anasema za dhahabu ya Ofiri ni talanta 7,000 za fedha iliyosafika na kuzifunikiza kuta za nyumba. Twende mstari wake wa 5. Ya dhahabu kwa vitu vya dhahabu na ya fedha kwa vitu vya fedha na kwa kazi ya kila namna zitakazofanywa kwa mikono ya mafundi. Ni nani? Hebu tusome. Ni nani? Tusome hiyo. Ni nani basi ajitoayo kwa moyo ili ajiweke wakfu leo kwa Bwana? Verse 6. Verse 6. Tusome 1 2 3. Ndipo wakuu wa mbare za mababa na wakuu wa kabila za Israeli na maakida wa maelfu na wa mamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari yao. Twende mstari wa 7. Nasema aje mstari wa 7? Nao sasa hapa sikiza, walipojitoa walifanya nini? Nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu dhahabu talanta 5,000 na dokoni 10,000 na fedha talanta 10,000 na shaba talanta 18,000 na chuma talanta 100,000. Verse 8. Na wale walioonekana kuwa na vito vya thamani wakavitoa vitiwe katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya mkono wa Yehieli Mgershoni. Verse 9, hapa ndio the key. Angalia jirani yako mwambie ndio the key. That is where I derive my message. Sasa inasema aje verse 9? Ndipo na usome kama imewekwa koma uweke koma. Kuweka koma ni kusema pause. Sasa tusome 1 2 3. Ndipo hao watu kama vile tumefurahi. Alafu wanaendelea kusema kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, hawakulazimishwa. Ya tatu, kwa sababu ya ukamilifu wa mioyo, inawekwa koma. Tusome ingine, kwa hiari yao wenyewe, inaweka koma. Alafu wanasema wamemtolea Bwana Mfalme Daudi, naye akafurahi kwa furaha Tumpe Bwana makofi na shangwe katika jina la Yesu.
kuu. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ujumbe wangu, the theme of my message is from sacrifice to celebration. From sacrifice to celebration. Bible says in the book, in the language of English, then the people rejoiced because of their willing offering, for they offered willingly to the Lord with a whole heart. And David the king also rejoiced with great joy. Bwana atukuzwe sana.
Amen.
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 Nataka kwa dakika tu moja tukiwa katika aya hii ufikirie kuhusu mtu ambaye ameuza kitu chake cha thamani Selling their most valuable possession. Na badala yake kulia kwa sababu ya kile ambacho ameuza ama amepoteza, unakutana na yeye akiimba, akicheza na hata akishangilia. Mtu kama huyo utasema ako aje? Ako aje? Ako aje? Ako sawa? Ameuza kitu chake cha dhamana kabisa, ameachwa bila. Na hatimaye utampata kwenye street anashangilia, ana celebrate na anaweza kuweza kudance. Utaona huyo mtu, huyo ni mtu ni chizi. Lakini leo I want to introduce you to the people who danced, who celebrated after they gave all they had towards the construction of the temple. Jesse nĩũgũka? Ndaigua ta ngĩaria kĩndũ ũka. Wala tuguze sana. Jesse apigiwe makofi. Nasema ya kwamba we live in a world where people celebrate after receiving. We live in the world where people celebrate after receiving.
Tunaishi katika ulimwengu ambapo watu wanafurahia baada ya kupokea.
They celebrate after a salary is deposited into their account.
Sorry, sorry.
Tuanzie.
All right.
Okay. Tunasema we live in the world where people celebrate after receiving.
Tunaishi katika ulimwengu ambapo watu wanasherehekea baada ya kupokea.
People celebrate after they receive a salary in their account.
Watu wanafurahia baada ya kupokea mshahara katika akaunti zao.
People celebrate after their business becomes successful.
Watu wanasherehekea baada ya biashara zao kuimarika.
People celebrate after they build a new house.
Watu wanasherehekea baada ya kujenga majenzi mapya.
People celebrate after a miracle happens.
Watu wanasherehekea baada ya miujiza kutendeka.
But in the book of First Chronicle chapter 29,
Kitabu cha First Chronicle mstari wa 9,
the Bible records concerning a certain people,
Biblia inakiri kuhusu watu fulani,
the people of the children of Israel, under the reign of King David, they celebrated not as a result of all that I have mentioned,
watu ambao ni wana wa Israeli. Baada ya mfalme Daudi walisherekea, sio kwa sababu ya yale niliyoyataja,
not as a result of what they received, but they celebrated as a result of what they gave.
sio kwa sababu ya walioyapokea, lakini ni kwa sababu ya waliopeana.
The Bible is very precise.
Biblia inanakili kwa usawa.
The Bible says that they gave their gold, they gave their silver, they gave their precious utensil.
Biblia inasema ya kwamba waliweza kupeana dhahabu zao na hata fedha. Walipeana vitu zao za dhamana.
They gave and gave and gave.
Walipeana kila kitu.
They gave precious things for the construction of the house of God.
Walipeana vitu vya dhamana kwa ujenzi wa nyumba ya Mungu.
But the question that we need to ask ourselves is that why should they celebrate after emptying their hands?
Lakini swali tupaswa kujiuliza ni kwa nini washerekee baada ya kuacha mikono yao ikiwa tupu?
What kind of revelation produces celebration instead of regret after sacrifice?
Leo ni ufunuo aina gani ambayo iliweza kuwafanya washerekee badala ya majuto baada ya kutoa?
Ni ufunuo gani waliokuwa nao?
What kind of revelation?
The answer is very simple.
Jawabu ni rahisi.
They understood that whatever is placed in God's hand is never lost.
Walielewa kile ambacho kimepeanwa katika mikono ya Mungu hakijapotea.
It is invested in eternity.
Imeweza kuwekwa ama kuwekezwa kwa kilichowekwa kwa mikono ya Mungu ambacho
Whatever is placed in God's hand does not go to waste. Does not go to waste.
haiwezi kupumzika.
Instead, it is invested in eternity.
Badala yake kinawekezwa kwa umilele.
Their giving was not an expense.
Kupeana yake haikuwa ni kupeana, ilikuwa ni hali ya kuabudu.
It was an act of worship. Their sacrifice was not a burden.
Dhabihu yako haikuwa mzito, ilikuwa ni nafasi.
It was a privilege. Their joy did not come after what they possessed,
Haikuwa baada ya kile ambacho walimiliki,
but from the honor of participating in building God's house.
lakini ni heshima ya kushiriki katika kujenga nyumba ya Mungu.
Today,
Leo
I invite you to invite us to make the same journey.
nawaalika ili tuweze kuwa na changamoto ile kutoka kupeana kama kuangalia kupeana kama ni hasara,
From seeing sacrifice as a loss, from seeing sacrifice as a loss, to seeing it as a reason for celebration.
kuangalia kupeana kama hasara, lakini tuone kama sababu ya kusherekea.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lisifiwe.
I want to welcome you to this journey
Nawaalika katika hii safari ya wana wa
of the Israelite In order for us to understand the kind of the revelation they had,
ili tuweze kuelewa ufunuo wa aina gani walikuwa nayo.
as they gave, as they emptied their hands, the Bible says that they celebrated in the presence of the Lord.
Wakati walipeana, wakati walitoana mikono yao ikawa mitupu, Biblia inasema ya kwamba walisherehekea uwepo wa Mungu.
Today, we are going to celebrate not with sadness, but with joy, as a result of what God has done to our life.
Leo tutafurahia, sio kwa huzuni, lakini kwa furaha, kwa sababu ya yale Mungu ametenda katika maisha yetu.
Because giving to the work of God is not a loss, but it is investing in eternity.
Maana kupeana katika kazi ya Mungu sio hasara, lakini ni kuwekeza katika umilele.
One day, one time, when you make it to heaven, the Bible says that Jesus Christ said,
Kwa siku moja, wakati utafika mbinguni, Biblia inasema kwamba Yesu akasema,
keep your treasures in heaven,
uweze kuweka hazina yenu mbinguni, mahali ambapo hakuna waibi.
where there are no thieves. And this indicates that when you make it to heaven, whatever you have invested in the kingdom of God,
Hii inaadhirisha ya kwamba wakati unapoenda mbinguni, kila umewekeza katika ufalme wa Mungu
you will get an opportunity to enjoy it in heaven.
utapata nafasi ya kuifurahia mbinguni.
In heaven, we shall not only have eternal life, but there are so many activities and power we full of the Holy Spirit.
Mbinguni hatutapata uzima wa milele tu, lakini kuna kazi mingi ambayo imejaa na Roho Mtakatifu, na ambayo inasema
He wrote and said, the things that God has kept in store for his people, they have never been seen.
yale ambayo Mungu ameweka kwa ajili ya watu wake haiwezi kuonekana ama haiwezi kufikiriwa.
They have never been imagined. There are no words enough to say what kind of things God has in store for us.
Hakuna maneno ya kutosha ya kusema kile ambacho Mungu ametuwekea.
Tell your neighbor, neighbor, when you understand the heart of biblical generosity,
Ambia jirani, jirani, wakati unaelewa kupeana kwa kibibilia,
you will discover the greatest joy.
utaweza kukuwa na furaha kuu.
The greatest joy is not keeping what God has given you,
Furaha kuu sio kuweka kile ambacho Mungu amekupa,
but in using it for his glory.
lakini ni kuitumia kwa utukufu wa jina lake.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lisifiwe.
So true celebration begins when our hearts delight in honoring God more than holding on to our possession.
Kufurahia kwa kweli inaanza wakati mioyo yetu inafurahia kuweza kutolea Mungu.
And so I want us to ask ourselves, why did this Israelite celebrated?
Nataka tuweze kujiuliza, kwa nini wana wa Israeli wakafurahia?
Whatever we are doing is a replica of what took place many, many, many years.
Kile ambacho tunakifanya ni sawa na kile kilichotendeka miaka mingi iliyopita.
We have not just started building,
Hatujaanza kujenga,
but there are those people who went ahead of us.
bali kuna watu waliojenga mbele,
They did a similar work,
walifanya kazi sawia,
but they did it in style.
lakini waliweza kuifanya kwa kiustadi.
After giving, they celebrated.
Baada ya kupeana washerehekea.
I pray that God will give us the spirit of celebration.
Naomba ya kwamba Mungu ataweza kutupa roho wa kusherehekea.
God will give us a heart of celebration instead of murmuring and complaining that we have been demanded to give and to give and to give.
Mungu atupe moyo wa kusherehekea badala ya kunungunika na kupiga kelele ya kwamba tumeambiwa tupeane baada ya kupeana.
Instead of saying money is the only issue discussed in the church,
Badala ya kusema ya kwamba pesa ndio tunapeana tu kanisani,
you will come to realize or to understand that whenever you give to God, to the work of God, whatever you give, you invest in eternity.
tuweze kuelewa kile ambacho unapeana kwa Mungu, kwa kazi ya Mungu, unachokipeana unawekeza kwa umilele katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. And so the question that we need to ask ourselves is, why was they celebrating?
Swali tupaswa kujiuliza, kwa nini walisherehekea?
Number one, it is because they gave willingly.
Ni kwa sababu waliweza kupeana kwa hiari.
They gave willingly.
Walipeana kwa hiari yao.
First Chronicles chapter 29, verse 6 and 9, three verses, the Bible says, it talks about the people, the David, the leaders, and the people gave freely toward building the temple.
Biblia inaongea kuhusu Daudi na hata viongozi na watu waliweza kupeana kwa hiari kwa sababu ya ujenzi wa hekalu.
They were not forced. They were not coerced.
Hawakusukumwa, hawakusukumwa,
No, they did it deliberately, willing.
lakini walitoa kwa hiari, kwa kujitakia.
David being on the forefront,
Daudi aliweza kuanzia kwa mstari na viongozi wake,
his leaders, the army that surrounded him, together with the people he led, Bible says that they gave freely towards building the temple.
jeshi lililomzunguka na hata watu waliowaongoza. Biblia inasema ya kwamba walipeana kwa hiari kwa ujenzi wa hekalu.
What lessons can we learn from these people?
Tunasoma nini kutoka kwa hawa?
Number one is that God values a heart more than the size of the gift.
Sababu ya kwanza, jambo la kwanza, Mungu anadhamini moyo kuliko Kuliko
God values a willing heart more than a gift.
Mungu anadhamini moyo wa hiari zaidi ya zawadi.
It is not what you give, but it is the heart that comes that gift that matters before the presence of God.
Sio kile unachokipeana, lakini moyo unaotoa ile zawadi ndiyo inadhamini katika uwepo wa Mungu.
Our God is not moved by a lot.
Mungu hasukumi na mambo makuu,
Our God can be moved with little
lakini anaguswa na kidogo
coming from a willing
kinachotoka kwa watu moyo wa hiari katika jina la Yesu.
heart in the mighty name of Jesus. And as a result of it, they celebrated.
Baada ya hiyo walisherehekea.
Number two lesson we can learn from these people is that giving becomes worship
Funzo la pili tunaweza kujifunza, wakati kupeana inakuwa ni kuabudu,
when it flows from love rather than pressure.
inapoenea kutoka kwa upendo badala ya kusukumwa.
Bwana atukuzwe sana.
Praise the Lord.
Giving becomes a worship
Kupeana inakuwa ni kuabudu wakati inatoka kwa upendo
when it flows from love rather than pressure.
badala ya msukumo ama kusukumwa.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lisifiwe.
In this church, we divided this church into 10 groups.
Katika hii kanisa tumejiwa katika vikundi 10.
And every group was supposed to raise 150,000.
Kila kikundi ilifaa kuwa na 150,000.
In those 10 groups, they chose their own leaders.
Katika zile vikundi 10 walichagua viongozi wao.
They have the chairman, the secretary, and the treasurer.
Walikuwa na mwenyekiti, mweka hazina na hata katibu.
By God will,
Na kwa mapenzi ya Mungu
there are people who have completed their pledges.
kuna watu ambao wamemaliza nadhiri zao.
But I am saying that today, as we mentioned, as we announced that today we are going to clear our pledges.
Lakini nasema ya kwamba mpaka leo tutakapotamatisha hizo nadhiri,
We are not going to clear as a result of the pressure that has been mounted in our life.
hatutamalizia kwa sababu ya kusukumwa sana.
No, it is not as a result of pressure.
Sio kwa sababu ya kusukumwa sana,
But we want to give it to our God as a result of our love to Him.
lakini tunapeana kwa Mungu kwa sababu ya upendo,
Not as a result of the pressure of the chairman.
sio kwa sababu ya kusukumwa na mwenyekiti, lakini tuwe kwa hiari, tutatoa kwa hiari.
But we want to do it willingly. We want to do it willingly. Because God loves a willingly and a cheerful giver.
Mungu anapenda moyo unaotoa kwa hiari na furaha.
Lesson number 3 we can learn from these people is that joy flows freely generosity.
Funzo la tatu tunaweza kusoma,
Joy follows freely generosity.
furaha inafuata kwa sababu baada ya ukarimu.
Joy follows cheerful generosity.
Furaha inafuata moyo wa ukarimu.
When you give it freely, when you become generous, as far as the work of the kingdom of advancing the kingdom of God is concerned,
Unapotoa kwa kujitakia, unakuwa mkarimu. Kama kueneza ufalme inazingatiwa.
joy is the byproduct of willingly giving.
Furaha ni matokeo ya kutoa kwa hiari.
Tell your neighbor, neighbor, the happiest giver
Ambia jirani, jirani, yule ambaye mwenye kupeana ambaye kuna furaha sana ni
is the man or woman who understands that everything he has already belongs to God.
yule ambaye anayeelewa kile ambacho ako nacho ni cha Mungu.
Everything that you have already belongs to God.
Ulicho nacho ni cha Mungu.
And so when it comes to giving back to the owner,
Hivyo basi kupeana kwa mwenye miliki,
you are not in a position to murmur or complain that you have given too much.
huwezi kunungunika ya kwamba umepeana zaidi,
Because we can never and we will never outgive God.
maana hatuwezi kupeana zaidi ya Mungu.
God in his nature is a giver.
Mungu katika maumbile yake ni mwenye kupeana,
And he gives out of love.
na anapeana kwa upendo.
John chapter 3 verse 16 confirms, for God so loved.
Yohana 3 mstari wa 16, jinsi ambavyo Mungu alipenda,
He never gave as a result of lack of an alternative.
hakupeana kwa sababu hakuwa na nafasi ingine ama chaguo lingine.
No, he was not desperate in giving.
Hakuweza kuchaguliwa ama kusukuma kupeana, lakini ni kwa ajili ya mapenzi.
But he gave out of love. Number two, the lesson we can learn from these people is that they recognized that everything they had belonged to God.
Funzo lingine tunaweza kusoma, walitambua ya kwamba kile ambacho walikuwa nacho kilikuwa ni cha Mungu.
Everything they had belonged to God.
Walichokuwa nacho ilikuwa ni miliki ya Mungu.
So when it came to, when they were given an opportunity to give,
Walipopewa nafasi ya kupeana,
they realized that whatever we are giving, we are giving back to the owner.
walielewa ya kwamba kile ambacho tunapeana, tunapeana kwenye mwenye miliki.
We are giving it back To the giver.
Tunapeana kwa mwenye kupeana.
So they recognize that everything belonged to God.
Walitambua ya kwamba kila kitu walichokuwa nayo ni miliki ya Mungu.
First Chronicle chapter 29 verse 10 to verse 16.
Mlango wa 29:16.
The Bible says this.
Biblia inasema haya.
First Chronicle 29 verse 10 to 16.
Mlango wa 29 mstari wa 16.
You can see what David declared.
Daudi alitangaza haya.
After giving and after giving people an opportunity to give.
Baada ya kupea watu nafasi ya kupeana.
This is In First Chronicle 29 verse 10 to verse 16. This is what the Bible says. We can read together in your own Bible. The Bible says, David praised the Lord in the presence of the whole assembly, saying, Praise be to you, O Lord, God of our father Israel, from everlasting to everlasting. Yours, O Lord, is the greatness and the power and the glory and the majesty and the splendor. For everything, underline that word, for everything in heaven and on earth is yours. Is yours. Verse 12. Wealth and honor come from you. You are the ruler of everything. In your hands are strength and power to exalt and to give strength to all. Now our God, now our God, now our God, we give you thanks and praise your glorious name. Verse 14. But who am I and who are my people that we should be able to give generously as this? Everything, underline that word. They recognize that everything belongs to God.
Walitambua ya kwamba kila kitu kutoka kwa Mungu.
Everything comes from you. And we have given you only what comes from your hand. We are alien and strangers in your sight, as were all our father. Our days on earth are like shadow, without hope. Oh Lord our God, as for all this abundance we have provided for building your temple for your holy name. It comes, underline that word, it comes from your hand and all of it belongs to you. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lisifiwe.
So they celebrated as a result of recognizing that everything that they owned, everything that they had belonged to God.
Walisherehekea kwa kutambua ya kwamba kile ambacho walikuwa nacho ilikuwa ni miliki ya Mungu.
What is the lesson that we can learn from these people?
Ni funzo gani tunaweza kusoma?
Lesson number one is that we are steward, not owners.
Funzo la kwanza ya kwamba sisi ni wawekezaji, lakini ulichokuwa ulicho nacho wewe sio yako.
Tell your neighbor, whatever you have, it doesn't belong to you. Ĩra ũcio mũriganĩtie kĩrĩa wĩ nakĩo ti gĩaku.
Kile ambacho uko nayo sio yako.
Wewe mũramati, you are just a steward, it doesn't belong, you are not owner.
Wewe unawajibika kwa sababu ya hilo jambo.
Ti ũguo twĩtĩaga tũkiuga ciana ciakwa, nyũmba yakwa, ngari yakwa, mbeca ciakwa, mũtumia wakwa, mũthuri wakwa.
Hivyo basi tusirike tukisema
Nĩ gwĩtĩa twĩtĩaga na indo ciene, tũgeting'ũria na indo ciene.
Tunalika na mali ya wenyewe.
Ĩra ũcio mũriganĩtie mwĩre punguza sasa maringo.
Ambia jirani yako punguza maringo.
Umejua kile ulicho nacho, hata wewe, hata wewe, you don't belong to yourself.
Whatever you have, including yourself. Wewe sio wako mwenyewe.
Everything that we have belongs to God.
Tulicho nacho ni miliki ya Mungu.
That is why they gave.
Hivyo ndio sababu walipeana.
Hata Daudi amesema whatever we have, it belongs to you.
Tulicho nacho ni chako,
And we have come today to give it back to you.
Na tumekuja kukupeana kwako.
Tarora ũcio mũriganĩtie nginya hiya kana nĩ atheretie gĩthithi kana no gĩthitĩte. Mwetereire mwĩtio mbeca.
Ambia jirani yako uone kama anaaga.
Mwĩtĩrie wa mbeca ũmũthĩ style nĩ ĩracenjia ũmũthĩ.
Ambia jirani yako kama liko style inabadilika leo.
Gũtirĩ kũrutanio nĩ ũrute kĩrĩa wĩ nakĩo.
Just give what you have.
Tirĩ gũtinda ũkĩrwo nginya icio tige gũtirĩ gũtirĩ.
Sio kuambiwa mpaka yenye umebakia.
I thank God ũmũthĩ MC ndarĩ guo.
Leo MC hayuko.
Chairman, Mbeca ciĩtio andũ marute kwĩyendera.
Chairman. Watu watoe kwa hiari.
Ti kwĩra wendera ona wĩna karatũ kerũ we rehe magatano.
Sio kuambia kwamba leo uko na nguo mpya.
Ũrimũ ta ũcio nĩ tũtige.
Tuache ile tabia.
Watu watoe kwa hiari.
People should give out of love.
Wewe Kimani ndĩrakuona wĩna macho-inĩ wewe wĩna ngiri.
I can see you uko na dhao.
Kaĩ gwĩkĩra macho-inĩ karĩ mehia?
Kukuwa na miwani sio makosa, sio dhambi.
Bwana atukuzwe sana.
Praise the Lord.
Tell your neighbor you are a steward, not an owner.
Ambia jirani ya kwamba yako wewe umewekwa uwajibike.
Number two lesson we can learn from these people is that giving is returning a portion of what God has entrusted to us.
Ya kwamba kupeana ni kurudisha sehemu ya kile ambacho Mungu ametupa.
Nĩ gũcokeria Ngai guoko.
Ni kurudishia Mungu shukurani au mkono.
Katika sherehe ya Ukikuyu unapomaliza ukiguraria na ugurario.
In Kikuyu celebrations,
Mũndũ nĩ gũthĩnja athĩnjaga.
Mtu uchinja.
Athĩnja.
Baada ya kuchinja,
Ngurario ĩyo ndĩngĩtuĩka complete.
Ili gurario ikuwe complete ama imalizike.
Mguu moja ya mbuzi, mguu moja inaachagwa, mguu moja guoko kumwe.
Guoko kumwe nĩ gũtigagwo.
Inaachagwa kwa mwenye ambaye amegurarĩrio, na ingine mwenye kugurario anarudishiwa kama mkono.
Ya kwamba mwenye kuguraria na kugurarĩrio wanashare.
Leo tumekuja kurudishia Mungu mkono.
Today you are going to return everything to God.
We have come just to return back a portion of what he has given us.
Kurudisha sehemu ya kile ambacho ametupa.
Ngai ndanauga ndute KCC.
Mungu hajasema ya kwamba KCC,
No, ndute a portion of KCC.
lakini sehemu ya hiyo, sehemu ya KCC
KCC. I give it back to him, a portion.
Nairudisha sehemu kwako,
Maana hivyo ndivyo anatamani katika jina la Yesu.
because this is what I desire.
We are giving. Giving is returning a portion of what God has given unto us.
Kupeana ni kurudisha sehemu ya kile ambacho Mungu ametuaminia.
And today we are going to give. Ĩra ũcio mũriganĩtie mwĩre cokeria Ngai guoko.
Ambia jirani yako ya kwamba rudishia Mungu mkono leo,
To kũrĩaga ciothe ciothe ciothe. Ũmũthĩ twĩharĩirie gũcokeria Ngai guoko.
sio kukula kila kitu. We are ready to give back to God.
Number three lesson is gratitude produces generosity.
Furaha ama kufurahia,
Shukurani. Shukurani.
shukrani inaleta ukarimu.
Yes, shukurani inazaa ukarimu. Jina Bwana litukuzwe.
Gratitude produces generosity.
Tell your neighbor, neighbor, you never make God poorer
Ambia jirani, jirani, hutafanya Mungu akuwe maskini zaidi kwa kutoa.
by giving. You simply acknowledge that he is your source.
Unatambua ya kwamba yeye ndiye amekupea.
Tutiheaga Ngai nĩ tondũ nĩ mũthĩni.
We don't give because he is poor.
Hapana.
No.
God owns everything including you.
Mungu anaelewa kila kitu hata wewe.
Lesson number three is why they celebrated
Sababu ya tatu waliofurahia,
is that they celebrated God's faithfulness together.
walisherehekea uaminifu wa Mungu kwa pamoja.
They did it in a corporate way.
Walifanya kwa umoja.
You can celebrate the goodness of the Lord as an individual,
Unaweza kusherehekea ukuu wa Mungu kama binafsi,
but they celebrated it corporately
lakini walifurahia kwa pamoja
as a result of the doings of the Lord in their life.
baada ya matendo ya Mungu katika maisha yao.
After, the Bible says, after giving, the whole assembly worshiped.
Biblia inasema ya kwamba baada ya kupeana waliweza kuwa na kusanyiko la kuabudu.
The whole assembly rejoiced after they offered their sacrifice.
Walifanya kusanyiko la furaha baada ya kutoa dhabihu.
Bwana atukuzwe sana.
Praise the Lord.
There have never been people like this. Hata Daudi ananakiri hapa akasema, whom am I and who are people that we should be able to give generously?
Daudi anasema mimi ni nani na watu wako ni nani, ya kwamba watapewa kwa hiari.
Niĩ ndĩũ, tauga niĩ ndĩũ, tauga ĩũrio nawe niĩ ndĩũ.
Uliza, mimi ni nani? Mimi ni nani?
Nimesema hatumpatii Mungu kwa sababu ya ni haki yako kupeana.
We don't give because it's our right to give.
Siku ingine nitawahubiria hapa kuhusu when God rejects your offering.
I will preach wakati Mungu anakataa dhabihu yako.
Sababu si kila kitu Mungu anapokeaga, anakataa.
It's not everything that God accepts.
Ĩra ũcio mũriganĩtie mwe Ngai nĩ athutũkanagia, Ngai nĩ arĩ mwĩtĩo wa mũthemba.
Ambia jirani ya kwamba wakati mwingine Mungu anakataa,
Ndakuagwo wana wana ati kwa sababu unatoa everything napokea. Hapana.
ya kwamba huwezi mtolea ende kila chochote kile.
Tell your neighbor God has standard.
Ambia jirani ya kwamba Mungu ako na viwango,
And when it comes to giving, you need to raise your standard.
na unapopeana lazima uinue viwango.
So we are saying that the lesson we can learn from these people
Funzo tunaweza kujifunza,
is that God unites people in his purpose
Mungu analeta watu pamoja kwa kusudi lake, kwa kupeana.
through giving. Yes, giving unites God's people in purpose.
Kupeana inaleta watu wa Mungu kwa pamoja kwa kusudi.
When you give, you give it for the purpose of building the temple of God.
Unapopeana, unapeana kwa kusudi ya kujenga hekalu ya Mungu.
Because as you have been given, the development committee can account every shillings that you gave.
Maana kila kitu ambacho tunapeana wanaweza kutoa sahabu ya hesabu ya kile tunatoa.
You can see it everywhere.
Unaona kila mahali.
Because giving unites God's people in his purpose.
Maana kuna kutoa inaleta watu wa Mungu kwa kusudi.
God has a purpose for bringing you here.
Mungu ana kusudi ya kukuleta hapa.
Isiwe kwamba ati watururire ũguo ũgĩkora gũkũ.
So not that you just loitered and found yourself here.
No. God had a purpose of bringing you here.
Mungu alikuwa na kusudi lako kufika hapa.
And when that purpose is fulfilled,
Na ile kusudi itakapotimia,
ũcio mũriganĩtie mwĩra no kumagara ũkaumagara.
ambia jirani yako ya kwamba utatembea ama utatoka.
God has a purpose.
Mungu ana kusudi.
The Bible says in the book of Acts of Apostles chapter, I think it is 19.
Kitabu cha Matendo ya Mitume,
Mungu anakusudia ukae mahali Kwa wakati, ukae mahali kwa wakati fulani, utekeleze jambo fulani.
That God purposes that you be in a place for a time, for a specific time, To fulfill a certain thing.
Wacha ni paraphrase nikusomee usikie hii, maana hii iko sawa, hii inakuwa sawa, huwa inabariki moyo wangu hapa katika jina la Yesu Kristo. Katika kitabu cha Acts of Apostles chapter 17.
Matendo ya Mitume mstari mlango wa 17.
Ya, nikusomee hapa na ili usikie ya kwamba you are here to fulfill God's purpose.
Uko hapa ili utimize kusudi la Mungu.
First, Acts of Apostles chapter 17 and verse 26. Nataka tusome. Acts of Apostles chapter 17 verse 26.
Matendo ya Mitume 17 mstari wa 26.
Nimesema ya kwamba giving unites God's people in his purpose.
Kutoa inaleta watu wa Mungu pamoja kwa kusudi yake.
Tuwekewe hapa na ili uweze kuona God had a purpose in bringing you in Githurai 44.
Mungu alikuwa na kusudi ya kufika katika Githurai 44.
This is what the Bible says.
Biblia inasema hivi.
Acts of Apostles chapter 17 verse 26, the Bible says, from one man he made every nation of men that they should inhabit the whole earth, and he determined the time set for them.
Kutoka kwa mtu mmoja yeye aliumba mataifa yote ya wanadamu ili waikalie dunia, naye akaweka nyakati za kuishi.
Acha tusome hii maana imewekwa hapa. Naye from one man, the Bible said God did so that they should seek. Meruka. From one man he made all the nations that they should inhabit the whole earth.
Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika moja wakae juu ya uso wa nchi yote.
And he marked out their appointed time in history and their boundaries of their lands.
Na akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao.
And that is the reason, That is the reason we are Kenyan, we are not Ugandan, we are not Tanzanians.
Ndio sababu sisi ni Wakenya bali sio mataifa mengine.
We are Kenyans, we are not Americans.
Sisi ni Wakenya bali sio Wamarekani.
Because God appointed times in history and he put boundaries of the land.
Maana Mungu aliamuru nyakati katika historia na akaweka makazi katika mipaka.
Sasa tusome verse 27 usikie vile 27 inasema. Verse 27 inasema hivi, verse 27.
Mstari wa
Inasema aje? God did this so that they would seek him and perhaps reach out from him and find him, though he is not far from none from any one of us.
Ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwone, ijapokuwa hawi bali na kila mmoja wetu.
Yes. Sijui kwa nini haisemi kama yangu hii. Turudie verse 26. Maana hii ndio nilikuwa nataka usikie hii verse 26. Yangu inasema vizuri. From one he made every nation of them that they should inhabit the whole earth, and he determined the times for them and the exact place where they should live.
Kutoka kwa mtu mmoja yeye aliumba mataifa yote ya wanadamu ili waikalie dunia, naye akaweka nyakati za kuishi.
In other words, we are saying this.
Tunasema haya.
God brought us here for a reason.
Mungu alituleta hapa kwa sababu.
You are here for a certain purpose.
Uko hapa kwa kusudi fulani.
You are not just here to attend the service and go.
Hauko hapa tu ili ufike katika ibada baadaye utoke.
But during your stay here,
Lakini katika wakati wako kuwa hapa,
God intends that you fulfill the purpose as to why he brought you here.
Mungu anakusudia uweze kufikia ile kusudi aliyokuleta hapa.
So he have determined the place,
Ameweka mahali, ameweka wakati,
he have determined the time, and he has determined the purpose that he wants you to fulfill.
na hata kusudi ambayo anataka utimize.
That is why the Bible says in the book of Acts of Apostles,
Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Mitume, Matendo ya Mitume 33 kufika kuanzia 36.
chapter 13 and verse 36. Acts of Apostles 16, 33, 36.
Ah,
16 verse 33.
Matendo ya Mitume 16:36.
Verse 36. The Acts of Apostles chapter 13 verse 16. That 36, sorry. This is what the Bible says. Acts of Apostles chapter 16 verse 36.
Mkuu wa gereza akamwambia Paulo,
13, sorry, 13, 36.
Okay.
13, 36.
Kwa maana Daudi akisha kutumikia kusudi la Mungu katika kizazi chake alilala.
For when David had served God's purpose in his own generation, he fell asleep and he was buried with his father and his body decayed.
Kwa maana Daudi akisha kutumikia kusudi lake la Mungu katika kizazi chake, alilala, akazikwa pamoja na baba zake, na mwili wake ukaoza.
So we are saying that they celebrated God's faithfulness together.
Tunasema kwamba walifurahia ukuu wa Mungu kwa pamoja.
And the lesson that we can learn from them, number one, is that giving unites God's people in his purpose.
Na funzo tunayojisomesha ni ya kwamba kutoa inaleta Mungu pamoja pamoja.
The second lesson we can learn from these people is that worship and generosity go hand in hand.
Ya kwamba kuabudu na ukarimu inaambatana.
You cannot say you are worshiping God when you are not giving.
Huwezi sema ya kwamba unaabudu Mungu wakati haupeani.
Is that worship and giving go hand in hand.
Kuabudu na kutoa inaambatana.
Worship and generosity are twins.
Kuabudu na kutoa ni mapacha.
You cannot separate one from another.
Huwezi kutenganisha.
So when you say that you are worshiping God,
Unaposema ya kwamba unaabudu Mungu,
you need to give or to be generous towards that God you are worshiping.
wapaswa kuwa mkarimu kwa yule Mungu unayemwabudu.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
Lesson number 3 is that a church that gives joyfully
Kanisa linalotoa kwa furaha
becomes a church that celebrates God's faithfulness.
inakuwa ni kanisa ambayo inafurahia uaminifu wa Mungu.
The church that celebrates God's goodness.
Kanisa inayosherehekea ukuu wa Mungu ama wema wa Mungu.
And for that reason, that is why you can see they celebrated.
Na ndio maana unaona kwamba walisherehekea.
Tell your neighbor, neighbor, when God's people give with one heart,
Ambia jirani, jirani, watu wa Mungu wanaotoa kwa moyo moja,
heaven fills them with one joy.
mbingu inawajaza kwa furaha moja.
When they give in one heart, heaven, the Bible says that heaven
Wanapotoa kwa moyo moja, mbingu
celebrate, give them one heart, one joy.
inawapea
Heaven gives them one joy.
mbingu inawapea furaha moja.
Number 4 reason as to why they celebrated
Sababu la nne waliofurahia
is that their giving
kupeana ama kutoa kwao
prepared the way for the next generation.
ilitayarisha njia ya kizazi kilichofuata.
We can see that verse in verse 22 and 25.
22 na mpaka 25.
First Chronicle 29, verse 22 to 25.
Mambo ya Nyakati 29 kuanzia 22 pia 25.
Yes, we can see that giving prepared the way for the next generation.
Kutoa ilitayarisha njia ya kizazi kilichofuata.
So, verse 22, the Bible says, imepotea. First Chronicle chapter 29 and verse 22. I can read my own version. Inasema hivi ya kwamba they ate and drank with great joy in the presence of the Lord that day.
Hivyo wakachinja wale mafala,
22, anzia 22, hatujafika. Sasa tusome. They ate and drank with great joy in the presence of the Lord that day.
wakala na kunywa mbele za Bwana siku ile.
Then they acknowledged Solomon, son of David, as king a second time,
Wakamtazama Suleimani mwana wa Daudi mara ya pili,
anointing him before the Lord to be the ruler and Zadok to be the priest.
wakamtia mafuta mbele za Bwana awe mkuu na Sadoki awe kuhani.
Verse 23. Bible says that so Solomon sat on the throne of the Lord as king in place of his father David. He prospered and all Israel obeyed him.
Ndipo Suleimani akaketi katika kiti cha enzi cha Bwana awe mfalme badala ya Daudi babaye, akafanikiwa na Israeli wote wakamtii.
Verse 24. All the officers and warriors, as well as all of all King David's son, pledged their submission to King Solomon.
Nao wakuu wote na mashujaa na wana wote wa mfalme Daudi nao wakajitia chini ya mfalme Suleimani.
Verse 25. The Lord highly exalted Solomon in the sight of all Israel, and he bestowed on him royal splendor such as no king over Israel ever had before.
Naye Bwana akamtukuza Suleimani mno machoni pa Israeli wote, akampa fahari ya kifalme na kumpita mfalme awe yeyote aliyekuwa kabla yake katika Israeli.
We are saying that the Israelites, when they gave,
Tunasema ya kwamba wana wa Israeli walipotoa
that offering that they gave before the presence of the Lord,
dhabihu walioitoa mbele za Mungu Ilitayarisha
it Prepared for the temple and Solomon's future reign.
Hekalu na hata utawala wa Suleimani wa siku za usoni.
Lessons that we can learn from this
Jambo tunaloweza kujifunza
is that our giving today
ya kwamba kutoa kwetu leo
builds tomorrow's kingdom.
Inajenga ufalme wa kesho.
30 years to come, if Jesus Christ tarries,
Miaka 30 ikifika kama Yesu hajarudi,
or 35 years ama 40,
ama 35 ama 40,
ni wachache ambao wako 50, 60 years watakuweko hapa.
Wale ambao wamefikisha miaka 50,
And so we are not building for ourselves, but we are building for the future generation.
hatujengi kwa ajili yetu, Lakini ni kwa ajili ya kizazi kitakachokuja.
Jina la Bwana litukuzwe.
Bwana asifiwe.
So tunasema ya kwamba the lesson that we can learn from these people
Funzo ambalo tunaweza kujifunza na hawa watu
is that giving today builds tomorrow's kingdom.
Kutoa leo inajenga ufalme wa kesho.
Number two is that your sacrifice can become someone else's blessing.
Dhabihu yako inaweza kuwa ni baraka za mwenzako au mtu mwingine.
Wale watakuja nyuma yetu hawatakuwa wakijenga nyumba, ama kama watajenga watanunua uwanja mkubwa kuliko hii, watanunua, wako na kazi.
Those who come after us will not do the same work we are doing.
Watafanya mambo mengine.
They do other works.
Na kwa hivyo kile ambacho tumetoa, it has become a blessing to someone else.
Therefore, whatever we are giving imekuwa ni baraka ya mtu mwingine.
Bwana atukuzwe sana.
Praise the Lord.
So as you give today, that giving, that sacrifice becomes a blessing to someone.
Unapotoa leo, ile dhabihu ama ile kutoa inakuwa ni baraka kwa mwingine.
And the third lesson we can learn from these people
Na funzo la tatu tunaweza kujifunza
is that kingdom generosity
ya kwamba ukarimu wa kifalme
leaves a lasting legacy.
inaacha taja ama hali ya kutajwa ya kudumu.
Yes, inaacha uguzo katika kizazi katika jina la Yesu.
It leaves a legacy in generations.
So in other words, God, tunasema a gift placed in God's hand
Zawadi ambayo imeweza kuwekwa katika mikono ya Mungu leo
today can bless generation yet to be born.
inaweza kubariki baraka kizazi ambacho hakijazaliwa.
In conclusion, I'm saying this.
Kwa kutamatisha nasema hivi,
The people did not celebrate
watu hawakusherehekea tu
because they became richer after giving.
ni kwa sababu waliweza kutajirika baada ya kutoa.
They celebrated because they had the privilege of participating in God's work
Walifurahia maana walikuwa na nafasi ya kushiriki katika kazi ya Mungu
with a sincere and a willing heart.
na moyo wa ukweli na wa hiari.
So that is the reason as to why they celebrated.
Ndio sababu waliweza kufurahia.
Their joy came from honoring God.
Furaha yao ilitoka katika kumheshimu Mungu.
And today we want to honor our God through giving.
Na leo tunaheshimu Mungu kwa kutoa, sio kwa kusukumwa, sio kwa kusukumwa, lakini kwa hiari.
Not forcefully, not under pressure, but we want to do it willingly. And as a result of it, we are saying that from sacrifice to celebration,
Na baada ya hayo nasema ya kwamba
you will understand what I meant when I said from sacrifice to celebration.
utafahamu ninayomaanisha nikisema ya kwamba kutoka katika kutoa mpaka kuingia kufurahia.
That the people rejoiced because of their willing giving.
Watu walifurahia kwa sababu ya kutoa kwa hiari.
They offered willingly to the Lord.
Walitoa kwa hiari kwa Mungu.
Bible says that with a whole heart.
Mungu inasema, Biblia inasema ya kwamba kwa moyo wao wote.
And even King David himself, he rejoiced with them.
Na Daudi pamoja na wao akafurahia.
Today, as we prepare ourselves to give,
Leo tunapojitayarisha kutoa
to complete our pledges,
ili tuweze kukamilisha nadhiri zetu,
we are not going to give it under coercion,
hatutatoa kwa kusukumwa
being forced.
ama kusukumwa tutoe, lakini tutatoa kwa hiari, maana ulitoa nadhiri kwa hiari
No, we want to do it willingly because you pledged willingly and you will fulfill it willingly
na utaitimiza kwa kujitakia kwa neema ya Mungu.
by the grace of God. And after we have done that, God will bless us in Jesus' name.
Na baada ya kufanya hiyo, Mungu atatubariki katika jina la Yesu.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lisifiwe.
So the greatest celebration
Furaha kuu zaidi
is not after receiving from God,
sio baada ya kupokea kutoka kwa Mungu,
but after honoring God.
lakini baada ya kumheshimu Mungu.
Let us be upstanding in order for us to thank God,
Tuweze kusimama tumshukuru Mungu
so that you can open your mouth
Ili uweze kufungua kinywa chako
and you thank God because of his goodness.
na ushukuru Mungu kwa sababu ya wema wake.
I'm saying that as we give ourselves to him, as we give ourselves to the work of God, as we give our resources, we are just returning a portion of what God has entrusted under our care.
Tunapojitoa sisi wenyewe, tunapojitoa katika kazi ya Mungu, tunapotoa mali yetu, tunarudisha sehemu ambayo Mungu ametupa.
And today we want to give it with joy.
Na leo tunataka kutoa kwa furaha.
We want to do it with willing heart.
Tunataka kutoa kwa mioyo ya hiari, kwa kufurahia, katika furaha.
Cheerfully. Cheerfully. Because the Bible says that God loves a cheerful giver.
Maana Mungu anapenda wale wanaotoa kwa furaha.
Generosity is the language of the grateful people.
Ukarimu ndio lugha ya watu ambao wako na furaha.
Generosity is the language of generous people.
Ukarimu ndio lugha ya watu ambao wanashukuru.
Because people celebrate what they value.
Watu wanafurahia kile watu wanadhamini.
And Israel celebrated God.
Wana wa Israeli walimshukuru Mungu.
They valued God.
Walidhamini Mungu.
They celebrated because they valued God's house.
Walifurahia maana walidhamini nyumba ya Mungu.
Today we are going to celebrate as we give in the mighty name of Jesus.
Leo tutafurahia tunapotoa katika jina la Yesu.
Open your mouth before the presence of the Lord.
Fungua mdomo wako katika uwepo wa Mungu.
Mwambie Bwana, mimi pamoja na vyote umenipa,
Tell God that my servant together with whatever you have blessed me with, mimi wako,
it belongs to you. And as I want to give back, as I give back, I acknowledge that you are the giver.
maana natoa kwako. Ninapokurudishia
You are the source of everything that I have.
ninatambua ya kwamba ndiye mwenye kupeana. Wewe ndio chanzo cha kile nilicho nacho,
The life, the health, the joy, the family, the wealth, the plot, the cars, the children, the husband, the wife.
maisha na hata familia.
Whatever you have, it belongs to him.
Ulicho nacho ni yake.
Open your mouth before the Lord as you acknowledge his goodness in your life.
Kwa mdomo wako kwa Mungu unapotambua utukufu wake katika maisha yako.
Tuongozwe na wimbo unaosema sijaona kama yeye, sijaona, sijaona. Nataka niongozwe na huo wimbo na ili tumwambie Bwana. Tunataka wimbo huo utoke ndani ya mioyo yetu na ili tumwambie hatujaona. Hata Daudi alisema, je, watu kama hawa wapatikana wapi? Watu kama hawa wametoka wapi?
David said, where can you get such people?
Ni nani? Na ninataka tujiachilie mbele za Bwana, tumwambie Bwana,
And let us to